Hi my lovely people, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Ni sawa tuanze na kushukuru Mungu. Imagine tumesikiza katika hizo message zimepatikana kwa simu ya huyu gaidi, wakiongea na huyo tycoon ya kwamba mtoto ule wa OCS aliuza, of which ule mtoto tukiangalia story vizuri ni ule mtoto wa Grace. Imagine mtoto wa Grace ako hai, kumbe hakuuliwa. OCS alikuwa anadanganya, oh, ule nilifanya hivi, kumbe hakuua. E, Mungu. Alafu pia Grace tumekuwa tukiogopa tukisema Grace ndio huyo alikufa, kumbe Grace pia yuko hai. E, Mungu wangu. Sasa hapa basi, unajua siku ya wanasema siku ya nyani ikifika, siku ya nyani kufa ikifika, miti yote huteleza. Can you imagine OCS huku unasikia message wanasema amefutwa kazi, na huku tukiangalia kwa TV ya Mazuri OCS anazunguka ili kazi yake asifutwe kazi. Tunaangalia anazunguka zunguka, akizunguka anazunguka kule kwa waganga, aende kwa mganga huyu, aende kwa mganga huyu, wakamuitisha kafara ya mvulana mmoja. Ule mvulana, imagine, Mungu akasaidia, damu ya huyo mvulana wakaikataa, miungu ikakataa. Tena wakatumana alete, akaenda kwa mganga mwingine mama. Tena huyo mama naye, ule mama naye akamtuma alete msichana virgin. Do you know huyu msichana virgin? Tulivyoona hiyo video tukaomba tukasema Mungu hiyo damu ikataliwe. Do you know leo huyu OCS ameenda kwa huyo mganga na hiyo damu ya huyo mtoto imekataliwa. Jamani, Mungu naye nani? Yaani Grace tu Mungu anakupenda walai. Na Mungu pia amesikia kilio chetu. You have been on this mountain for long. Guy, Mungu tu asante. Guys, thanks for subscribing on my channel and continue subscribing and continue watching my videos, and I'll also subscribe you on your channels and I'll be watching as well to grow pamoja. Sawa, I love you guys. Be blessed. Have a wonderful weekend.